Mwalimu, kwanza hongera kwa kumaliza mchezo salama.
Tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama.
Surprise, matokeo haya ni mabaya sana, mabaya sana, hayana tafsiri nyingine.
Ni mabaya sana kweli kwetu, lakini ndio mambo ya mpira yameshatokea. Hatutakata tamaa, kuna njia mbili ziko mbele. Tunasubiri juu tukwenda uwanjani tena, tukikaa na vijana, kana viongozi, tukosoane moja mbili tatu juu kama tumefungwa hivi, maana kuna makosa tulifanya nafasi fulani. Kila yani sana sana wachezaji labda benchi labda nini, yani tuikae tuongee makosa yako wapi. Mpira inawezekana kila kitu. Mimi sijakata tamaa mpaka saizi. Goli ile ni nyingi, lakini zinaweza zikarudishwa au inaweza zikatokea tukapata nyingine na chance. Mimi najua kama mpira kila kitu inawezekana, lakini mpaka turudishe concentration ya mpira nafasi yake.
Haswa leo makosa makubwa uliyoyaona kwenye timu yako ambao JKT walitumia vizuri na kuadhibu kwa kipigo hiki ni yapi?
Tulianza na concentration kubwa, lakini sasa tumefungwa goli tukapotea. Tumesema kurudia kwa tumejaribu kurudia kwa mchezo tuongeze striker tuone kama tutapata goli, hatukupata matunda ya kile kitu tunatafuta. Lakini mpira ndio hivyo, mpira ndio hivyo. Hauwezi kukata tamaa, hauwezi kukataa. Unaweza ukasema nimefanya sababu nini nikaongeza juu nitafute goli, kumbe unaona yani inakuwa ingine shida. Yani shida iliongeza juu ya shida. Yani sababu tulifanya yani matunda yake yalikuwa madogo sana. Unasikia? Kama masabu zinakuwa matunda yake ni madogo, yale marejeo yanakuwa yanakuwa ma counter. Wametufunga goli za counter, goli mbili za kunani.
Pamoja na yote uliyosema, je, wewe unaiona nafasi ya Tabora kubaki kupitia mechi ya marudiano maybe?
Ipo mpira hakuna mwanakata tamaa. Juna wenyewe walikuja hawakujua kama tutafunga goli nne, hatukujua kama tutafunga goli nne. Wametupiga surprise. Kuna mafasi tumefanya makosa yako. Wenda tunayajua wenyewe au saa nyingine yamejitokeza. Tutaikaa chini na wachezaji, tutaikaa chini na viongozi, tutakosoa kila kitu tuone kama tutajaribu kufanya chochote mechi ya marudio.
Asante mwalimu, na nikutakie jioni njema na maandalizi mazuri kuelekea mechi ya marudiano pale Meja Isamuhyo Jumamosi.
Asante sana.
Naam, ni Irambona huyo akiongea nami baada ya mchezo kama ulivyomsikia. Lakini pia mwalimu mshindi wa mechi, fundi wa mpira wa zamani, Malale Hamsini. Bwana, hongera sana bwana.
Okay bwana, shukrani.
Of course mpira watu wanatarajia matokeo yoyote yangeweza kupatikana hivi leo, lakini si ushindi wa kishindo namna hii. Ni wapi ambako uliwakamatia wenyeji na kuadhibu adhabu hii kubwa?
Jambo la kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini game bado. Ujue tuna game nyingine nyumbani. Hatuwezi kujisahau, ni hata wao wanao uwezo ni wa kutufunga sisi goli nne. Kwa matokeo ni ya leo kubwa zaidi, mimi ninamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu, ni hamna mtu mwingine. Yeah.
Sasa kama walivyosema, mnakwenda kwenye mechi ya marudiano pale nyumbani, ukiwa na asilimia kubwa ya kushinda. Labda makosa machache ambayo umeyaona kwenye mchezo wa leo ambayo hutaki kuriski kuingia nao kwenye mechi ya marudiano ni yapi, mwalimu Malale?
Jambo la kwanza bila shaka tumejionea. Mimi timu yangu kila siku ndivyo inavyocheza. Sema zile mechi za mwanzo tunazitengeza chansi tunazikosa. Sasa leo ndio maana leo nimemshukuru zaidi Mwenyezi Mungu, zile chance ambazo tumezitengeza nyingi tumezitumia 4. Sasa mimi ni jambo ni la msingi kwenye mechi ni ya marudiano, si wadharau, ni wapinzani wangu. Siwajui hata wao kuna mapungufu gani wameyaona kwangu. Sasa ni cha msingi hata hiyo game ni ya marudiano, nitawaheshimu zaidi ni wapinzani wangu.
Nashukuru sana na nakutakia safari njema kurejea sijui Dodoma, sijui Dar es Salaam kwa ajili ya mechi ya marudiano. Tukutane Meja Isamuhyo.
Okay, shukrani, asante bwana.